Naam, hebu tuende sasa kwenye aina nyingine ya malipo ambapo tulisema kama sijasahau na ninakukumbusha mfumo wa malipo wa Tigo, yani Tigo Sonara au Activators Commission imegawanyika katika aina mbili za malipo. Tukasema malipo ya awali na malipo ya mwisho wa mwezi. Sasa hebu tuende tufunge na kipengele cha malipo ya mwisho wa mwezi. Katika mwisho wa mwezi kuna vipengele vingi vya kuzingatia. Moja, kuna kitu kikubwa kabisa, bonus ya madaraja, lakini kingine kikubwa ni mgao wa mapato. Tutaanza na bonus ya madaraja kama namba moja. Bonus ya madaraja hii ni nyongeza katika kamisheni yako utakayoipata baada ya kuleta wateja hai, yani quality activation, wanaotumia huduma zetu za Tigo kwa muda wote. Namaanisha wameweka salio la zaidi ya 1500 na kulitumia kama MB, message na kupiga simu. Lakini vile vile wateja hawa wanafanya miamala ya kifedha. Ukileta wateja wa aina hiyo, basi wewe utahesabika umeleta QGA. Sasa ikiwa moja ukajumlisha na nyingine zikawa mbili, zikienda zikienda zikafika idadi fulani, hilo inaitwa sasa ni kundi ama daraja mojawapo la bonus. Na kwa maana hiyo nitajikita sasa kujaribu kuelezea madaraja haya ya bonus kutoka Tigo yako mangapi. Tunayo madaraja matano ya bonus. Daraja la kwanza linaitwa bronze kwa lugha za wenzetu. Daraja hili halina bonus isipokuwa linaweza kulipwa Tigo Pesa, data, ikalipwa na vitu vingine vyote kama mgao wa mapato, lakini haliwezi kulipwa bonus. Na hili lina range kwa wateja quality kutoka mteja mmoja mpaka wateja 29. Na ninakushauri ndugu msajili, kimbia kutoka kwenye hili daraja, sajili walau kuanzia laini 30 kwenda juu ili uweze kupata bonus inayofuata. Unajua bonus inayofuata ni ipi? Nitakuelezea hapa hapa. Malipo ya awali. Haya ni malipo ambayo msajili utayapata papo hapo mara baada tu ya kukwisha kusajili. Malipo haya yapo ya aina mbili pia. Endapo hayo ni aina ya kwanza, utasajili laini vizuri bila shida, system ikaitambua, lakini laini hiyo ikawa ni mpya, na ninamaanisha mteja uliyemleta hajawahi hata mara moja kuweza kutumia laini ya Tigo, yaani ndo mara ya kwanza sasa mteja huyu ametumia, wewe utalipwa shilingi 300. Lakini kuna malipo ya pili pale. Kama wewe uliyesajili mteja wako akaweka salio kwenye Tigo Pesa yake, yani katika akaunti yake ya Tigo Pesa, then ukamwelekeza kununua kifurushi ama muda wa maongezi unaoanzia shilingi 1000 na kuendelea, yani 1000, 1500, 2000, 3000 na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Alafu akishakamilisha tu kununua ule muda wa maongezi ama kifurushi akajiunga na kutumia, nawe utapokea si shilingi 500. Kwa jumla NIDA mpya kujumlisha hiyo 500 ya Tigo Pesa unakuwa umetengeneza shilingi 800. Assume basi kila unaposajili umeweka salio kwa Tigo Pesa, kila laini moja itakupa shilingi 500. Hebu chukulia umefanya mwezi mzima laini 100 tu, laini 100 mara 500 kwa sababu uliweka kwa Tigo Pesa, hiyo ni shilingi 50,000. Lakini kama utapata wateja wapya, aidha wawe hao wote 100, watakupa shilingi 30,000. Kwa hiyo ukichukua 30,000 ukajumlisha na 50,000, tayari unapata bonus yako ya shilingi 80,000. Hii inaitwa pap bonus au papo hapo bonus. Tuchape kazi, hizi ni bonus zetu zinasubiri. Asante.